Dodoma Jiji nao mnashindaga ndio, lakini haijawahi kuwa mechi rahisi.
Sio kwa Simba msimu huu. Sio Simba ile.
Unadhani kwa mechi ya namna gani?
Itakuwa mechi ya ushindani, itakuwa mechi ngumu, lakini tutapata matokeo.
Hao Dodoma Jiji hawajawahi kupata matokeo mbele yenu so far, na ni kama mwembe wenu wa uani wenyewe wanajisemea hivyo. Mnadhihirisha hilo kwamba hamna wasiwasi wowote?
Hatuna wasiwasi, sio mwenyewe umeona Simba inavyo perform, iko vizuri, hatuna shida, Fili kama kawaida atafunga leo.
Mzee saluti.
Mzee wa saluti.
Kwa leo lazima apige saluti.
Kabisa, lazima tupige saluti tena hata mara mbili.
Yeye peke yake.
Na Okra.
Okra. Kwa namna ambavyo Mwalimu Juma Mgunda toka amechukua kikosi mpaka sasa hizi tunazungumzia mechi kama 5 hivi na hajaruhusu hata goli moja. Hii inawapa nguvu kiasi gani kama mashabiki?
Sisi natupa nguvu na mshabiki wowote mwenye timu yake hataki afungwe na hataki matokeo mabaya. Kwa sisi kama Simba tunaomba tuwe na umoja na huyu kocha, tusije baadaye tena yakatokea mengine tukaanza kusema oh sijui nini sijui nini, lakini kiukweli mzawa anafaa na kocha mzuri atatupeleka mbali.
Mnajiona mkivuka na Juma Mgunda?
Atatupeleka mbali, kwani sisi wenyewe sisi ndio hatutaki kujiamini Tanzania. Yaani hawa makocha wote waliokuwa hapa Tanzania sio kama wabaya, ni wazuri. Sema ile tuna uswahili kuweka kwamba huyu hawezi, huyu hawezi. Yaani tunabaguana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tukiwapa nafasi kama hii, kocha anakuwa anajiamini kwamba mimi naweza kufundisha timu yoyote, Simba, Azam, Yanga. Kiukweli Juma kama Juma, kocha mzuri.
Taarifa za kuondoka kwa Dejan baada ya wewe kuzipata ilikuwaje? Maanake kwenye mitandao Dejan anaondoka na nini, kwa sababu alianza kuposti yeye mwenyewe, mtandao ikasimama namna hii, Dejan Dejan. Wewe baada ya kuziona zile taarifa kwanza ulijisikiaje?
Kwanza uweze amini, siku hiyo sikuingia kwenye mtandao. Nimekaa zangu nyumbani, kaja sijui mgeni wangu gani ndo akawa ananiambia kwamba umesikia mzungu kaondoka. Nikamwambia usinitanie, kaondoka vipi? Oh, kaondoka. Nikaa sijaamini. Mpaka alivyorudi mume wangu ndo ananiambia kweli kaondoka. Nikamwambia kaondoka eh. Kwa hiyo kavunja mkataba. Sasa sielewi kwa nini kavunja mkataba mpaka amefikia hatua kuondoka. Afu kiangalia si mashabiki tulikuwa tumeshamkubali, yani kiukweli tulimpenda. Alivyoondoka mimi kwangu mimi nimeumia.
Na wakati huu sasa ambapo tayari ameshaondoka, tutarajie zile nyimbo za mlete mzungu ndo zimekufa kabisa?
Haziwezi kufa kwa sababu mtu mwenyewe anatunga nyimbo anakufa na bado zinapigwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa burudani yetu na kama kumkumbuka kwetu. Lete mzungu, lete mzungu.
Kaacha slogani yake, mtaendelea kumkumbuka.
Kwa hiyo tutafurahi na watu watazidi tu kutunga nyimbo.